Wa 10.
Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10.
Neno la Bwana linasema hivi: hatimaye mkazidi kuwa hodari
Ehe. Hatimaye mkazidi kuwa hodari
katika Bwana na katika uweza
katika Bwana na katika
wa nguvu zake.
uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote
Vaeni silaha zote za Mungu
za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu
sisi si juu ya damu na nyama,
sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme za mamlaka
bali ni juu ya falme na mamlaka,
na
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi
juu ya majeshi
ya pepo wabaya katika ulimwengu.
ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho.
Kwa sababu hiyo, vaeni silaha zote za Mungu
Kwa sababu hiyo, vaeni silaha zote za Mungu
mkaweze kuweza kushindana siku ya uovu,
mkapate kuweza kushindana siku za uovu,
na mkiisha kuyatimiza yote
na kuisha kuyatimiza yote, kusimama.
kusimama, basi simameni
Basi simameni
hali mmejifunga kweli viunoni
hali mmejifunga kweli viunoni
na kuvaa dirii ya haki kifuani.
na kuvaa dirii ya haki kifuani. Ngojea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha. Wewe unavaa silaha gani? Ukisema unataka kuomba.
Mm?
Bwana Yesu asifiwe. Unavaa silaha gani?
Naomba alafu mwambie Mungu navaa
Ipi?
silaha za kiroho za
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
ulimwengu.
Zipi? Mpaka kuwe na jina.
Vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wanajeshi wanasema tuko na silaha.
Unajua
Sawa, silaha uko nayo, unaanza aina gani?
namwambia Mungu
Sababu hata bunduki ni silaha, bomu ni silaha,
navaa silaha zako Bwana, natamani kupambana,
panga ni silaha.
navaa silaha zako sahihi, napambana nguvu za giza.
Zipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa Mungu anasema tuvae silaha zote. Sasa anasemaje mlango wa nini, mstari wa 14? Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Kifuani.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni silaha mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kama unataka kufanya huduma ya Mungu, lazima uvae ukweli ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa wewe ni mwongo alafu unasema umevaa silaha za Mungu na kuna uongo ndani yako, hata pepo atakuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo silaha ya ukweli si rahisi kuivaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Si rahisi. Lazima uombe sana na mambo mengine utupilie mbali ndio uweze kuvaa silaha ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sisi tunaelewana? Ama ulikuwa unafikiria ni panga?
Hapana.
Halo.
Niki
Yaani wewe kuwa tu mkweli, hiyo ni silaha moja ya Mungu.
Ya Mungu.
ya Mungu.
Kusema tu ukweli, hiyo ni silaha moja ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hiyo jambo si rahisi. Si kuna mtu nilimwambia uongo juzi? Eh?
Na unatenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe umeamua kuomba, lazima uanze kujichunguza hii silaha, uanze kuchunguza kila silaha. Naenda kufundisha kila silaha, ni wewe utaanza kujichunguza kama unayo huna. Kwa hiyo usiseme kwamba unayo na hauna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sababu hapa hii silaha ya ukweli ni silaha kubwa sana.
Amen.
Sababu unajua kuna mahali unatakiwa kusema ukweli na ule ukweli ukisema utaaibika. Halo.
Halo.
Hello.
Sasa hautasema ukweli kwa sababu ya aibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hii silaha imekuponyoka.
Imekuponyoka.
Alafu utasema uko nayo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tunaomba vitu vinakosa kufanyika sababu huu ukweli hakuna. Shetani anapotafuta ukweli anakosa, anaambia Mungu, angalia waongo wote.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli mtu wa Mungu.
Tusidanganyane. Mimi niliwaambia hapa, ukitaka kunichukia nichukie, lakini ukweli nikupe.
Kweli kabisa.
Mm.
Usiseme wewe, kwa nini Mungu mimi nikiomba unionyeshi, na ukianza kujichunguza unakuta huna ukweli.
Ni kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo silaha ndio silaha ya kwanza, unaambiwa uwe
Ni kweli.
Kweli.
mkweli.
Mm.
Je, wewe ni mkweli?
Nikuzidi kutubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe ni mkweli? Hakuna kitu umeficha, haujasema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii silaha ya ukweli inakuwa shida kuishikilia.
Mm.
Sasa lazima wewe ufanye mtihani wa kwako.
Amen.
Halo, ukiwa peke yako,
Peke yako.
Yeah.
sababu yule anaangalia siri, anakuangalia wewe chenye unafikiria.
Amen.
Na kama hauna ukweli ndani yako, kuna ukombozi mwingine unahitaji ukweli ndani yako.
Amina.
Mm.
Kuna uponyaji mwingine unahitaji ukweli ndani yako.
Kweli.
Kuna vifungo vingine vinahitaji ukweli ndani yako.
Ndio.
Sasa ukweli ukikosekana, hizi vifungo zitaendelea kukufunga ukimlaumu Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa kama hii silaha ya ukweli hauna, na kuna lile tatizo uko nalo linahitaji ukweli, alafu umekataa kusema ukweli sababu ya aibu,
Mm.
hiyo tatizo sitakaa milele mpaka ukufe nayo.
Kama umeokoka, ni lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama nikiwa Nairobi, nikiwa hapo Taveta, nilikuta mganga mwingine pale amegonjeka,
Mm.
na Roho Mtakatifu akaniambia huyu ni mganga.
Mganga.
Hata watu walishangaa mimi mtumishi kuingia kwa mganga. Halo, kumbe watu wanajua mimi sijui.
Hello.
Mimi nikaingia, naambia ndugu vipi? Mimi ni mgonjwa, niko na shida, mguu wangu huu kutembea ni shida. Na mimi nikamwambia, unajua hii umri wako huu, kuna vitu vingi sana umefanya. Halo, sababu ni mzee wa miaka kitu 90.
Hello.
Halo, nao wazee huko mwanzo mwanzo hakuna Mungu, walikuwa wanaabudu milimani.
Hello.
Na nikamwambia nyinyi mlikuwa mnaabudu milimani, mnatambika. Isiwe kuwa ulitambika kitu kikakugeuka mzee. Halo, mimi si wasifichi mtu.
Ni kweli, ambia mtu ukweli.
Halo, nikamwambia sasa, sikiza, kuna mambo mengine inatakana wewe useme na mdomo wako.
Mm.
Sasa unaweza uniambie kwamba kama kuna kitu ulichimbia ukifikiria ni utakaso, kumbe ni kitu cha kuleta uharibifu, ndio tuombe.
Amina.
Unajua aliniambiaje? Mimi Mungu ananijua na anajua makosa yangu yote. Akitaka kunisamea atanisamea.
Ndio. Nataka kunichukua nichukue.
Sasa angalia, wewe ni mtumishi unaambiwa, na unajua umeenda pale kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajua shida zangu zote na akitaka kunisamea atanisamea.
Anisamehe.
Nimwambia mzee, inasema sema ukweli kuweke uhuru. Akasema hapana, shida yangu siwezi ambia mwanadamu. Na ulikuwa unaita muombezi afanye nini?
Ajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka mke wake alicheka. Halo.
Halo.
Sasa mimi nilipofika masaa yangu ya kuomba, mimi nilimwambia Mungu, huyu ndugu namweka mikononi mwako.
Saidie.
Ile siku ataamua kutubu, naomba msaidie. Hapa kuna ombi lingine la kuomba. Sasa mtu amesema shida yake Mungu anajua.
Si mwanadamu.
Halo.
Hello.
Sasa mimi nilimwombea ombi ya kwamba siku ile atatubu na anyenyekee kwako. Mapenzi yako yafanye nini?
Kamili.
Afanyike.
Hakuna kusema mponye, mponye na ukweli ameuficha.
Ni kweli.
Uponyaji utarukia wapi?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli amepoteza. Sasa anafanya nini? Yeye anajivika haki. Mapenzi yangu Mungu anajua. Mungu anajua, lakini lazima useme na mdomo wako.
Tamke.
Na ndio maana watumishi wamewekwa ili wasikie, wawe shahidi, ili waombe msamaha kwa ajili yake.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwanza ni yeye afunguke, aseme ukweli. Akishasema ukweli, ukweli utamuweka nini? Huru.
Huru.
Si unaona si neno linasema ukweli na kuweka huru. Na hapa tumeambiwa silaha ya kwanza ni
Eh, ukweli. Ni ukweli.
Ni ukweli.
ukweli. Sasa huu ukweli ambao unakuweka huru umekataa kusema, halafu unasumbua mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijui tunaelewana? Hapa ni kusema tu ukweli ili huduma isonge mbele. Ni kusema tu ukweli ili ufunguliwe. Ni kusema ukweli ili upone. Lakini ukweli wenyewe hujasema. Tunatarajia nini?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha ya pili ni haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli ukivaa viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Yaani ukionekana tu hivi, huyu ako na haki. Bwana Yesu, je, uko na haki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na haki? Halo.
Hello.
Unajua kuwa na haki wewe inatakana wewe ujilinde upande wako. Kusitokee mtu ambaye atakulaumu kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumia hivyo sababu kuna mwingine atakulaumu kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukivaa haki ni wewe, ukitokea hakuna mtu atakulaumu kwa ukweli,
Kweli.
watakulaumu kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini katika mambo hayo wewe unasimamia haki. Je, uko na haki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata kama wenye wameokoka, so wengi hawana haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata mimi huwa najaribu kunini hii haki na huwa najaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisemi niko na haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema hakuna mwenye haki hata mmoja.
Hakuna, watu wamepotea.
Bwana Yesu asifiwe. Ama mnajua haki inapotelea wapi? Sasa sikiza, wewe kabisa unajua huyu ni mganga ama ni mchawi, na unajua ya kwamba huyu labda kuna watu wengine wanajua labda huyu ndiye ananitatiza. Sasa ukitoka kwa nyumba ukimwona mbele ashindwe, ashindwe, ashindwe. Sasa nini inashindwa? Halo. Nini inashindwa? Tuelezane. Hiyo umetenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatenda haki, hajashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama nadanganya jamani? Yule mtu anakutatiza kabisa, unajua ukijaribu kusongeza mguu anasema hapana. Ukijaribu kupotea kidogo, ukija amelima amesongeza shamba. Sasa unashinda. Hiyo utamfikiria haki.
Tachukia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishachukia hii haki uko nayo au umeweka chini?
Umeweka chini.
Umeweka chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua maombi, tusiangalie design ya kuomba, tunaangalia silaha.
Amen.
Ukivaa silaha hadi unaweza sema tu jambo moja na mtu apone, sababu tayari uko na silaha.
Kweli.
Ni kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku za curfew. Hello. Unajua mimi nilikuwa town. Ikifika saa unasikia maaskari, askari hajaongea, ni gari tu imepita. Ile mbio watu watakata. Hello.
Amen.
Takata mbio kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chenye kinawafanya wakimbie, huyu si mwanadamu wa kawaida, ako na silaha na sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe nataka katika ulimwengu wa kiroho tuvae silaha na sheria.
Amen.
Hello.
Eh.
Hello.
Yaani hata mapepo ikituona tu inaanza kukimbia hata kabla hatujaanza kuomba.
Amen.
Vile watu walikuwa wanakimbia maaskari sababu ya kafyu kabla maaskari hawajashuka kwa gari.
Ashakimbia, ashatimiwa.
Huko Eldoro labda hakukuwa, town kulikuwa.
Ilikuwa hata lori ilikuwa.
Hapo walikuwa wanakuja pia. Kwanza hapo junction, hiyo injection hapo.
Hao hapa tu alikuwa anasitua watu.
Tena naona mtu, wewe unakimbia nini maaskari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nataka nyinyi mvae hizo silaha, mkikanyaga mahali mapepo mnakimbia nini? Wokovu.
Jamani, nani anacheka hivyo?
Ni kwa sababu hatuna silaha wala sheria hatuna. Sasa tukikaa mpaka mapepo na ngojea tuwasukume, we unafanya nini hapa? Sababu hatuna silaha ya kutosha.
Kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Takana tukikaa mahali, kitu cha kwanza ukweli uwe, kitu cha pili haki iwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hizo vitu ni kitu kingine si rahisi kukishika na ukwamilie. Labda usiwe, labda utoke uende milimani kama wakina Eliya na Elisha huko milimani. Huko utakutana tu na mawe, hakuna mawe itakukwaza.
Twende Lesesia.
Eh?
Twende Lesesia.
Lesese kuna watu. Right? Hata hizo pango unaweza enda sasa uko kwa pango, ukitoka kidogo unakuta mwingine ameingia kwa pango. Ulienda maombi kwanza umekwazika, mtu mwingine ameingia mahali ulilala jana.
Unaingia unaomba na yeye.
Kuomba si shida. Nini umefikiria kumuona akiingia mahali ulilala jana?
Sasa utafanyaje sasa?
Hello?
Hello.
Tayari hiyo akili yako imeshaharibu maombi, rudi nyumbani, toka mlimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa na huyu amekaa kwangu jamani. Hakuna shida mtumishi, wacha tu tuendelee. Lakini akili imekwambia amekuja nini hapa?
Amekukwaza.
Ameshakukwaza. Lakini huku mdomoni unamwambia usijali mtumishi, uko tu sawa, usijali. Kwa hiyo wewe hauna ukweli, chenye unasema sio kile unafikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Inatakikana chenye unafikiria kiwe ndicho unasema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hizi silaha, je, uko nazo? Ni shida sana kujishikilia. Hebu 15. Nataka tuende pole pole. Sijui muda ni saa ngapi. 15.
Na
Mstari wa 15.
Eh?
Na kufungiwa miguu
tayari
utayari utupatao kwa ajili ya amani.
Na kufungiwa miguu utayari utupatao kwa Injili, tupatao kwa Injili ya amani.
Ya amani.
zaidi.
Zaidi yote
Zaidi ya yote
mkitwaa ngao ya imani.
mkitwaa ngao ya imani. Kaeni hapo, kaa hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa, sasa nataka tuelewane kidogo. Tunaweka miguu tayari, tunaweka miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Kuweka miguu tayari ni vipi? Mimi nimeweka yangu tayari, kesho naenda Kimorigo. Halo? Najua lazima ukihubiri, uhubiri chenye niliwaambia mimi nataka nihubiri chenye naweza fanya. Na siwezi kuambia wacha kesho utajisumbukia wenyewe. Kwanza mimi lazima nipange mtoto atalipiwa school fees vipi akifungua shule. Siwezi sema hiyo siku itajipanga yenyewe. Hiyo mstari kwanza mimi siwezi timiza. Halo? Kama ndugu tatimiza, hakuna lunch ya kesho. Kama si iko tayari umeshajipanga. Hujawacha jisumbukie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna neno lingine, ndio maana Yesu alisema hawa watu wanatangaza kitu hawawezi fanya. Kwa mstari mingine iko ndio, lakini wenye wanasoma wacha wasome. Mimi nasoma hii yenye naweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo chenye mimi nafundisha mimi naweza. Halo. Hata kama sitaweza yote, lakini nitaanguka tu ndani kadoti nijulikane hata angalau mimi
Mejaribu.
nimejaribu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunaambiwa tuweke miguu yetu tayari tupatao kwa injili ya amani. Sasa tunaweka miguu tayari ili
Kwenda.
ama unaweka miguu tayari kuingia kwa kiatu. Halo?
Hello.
Si tunaelewana hapa?
Amen.
Sasa tunaweka miguu tayari kuenda tupate
Kwa Injili.
kwa injili. Lazima sasa tufanye, useme kitu chenye unaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii vitu tuliambiwa sisi tushike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukuambiwa tushike uponyaji. Halo?
Halo.
Ama tumeambiwa tushike uponyaji? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue kuna magonjwa mengine yakipata haki ndani yako, yakipata injili ndani yako, yakipata ukweli ndani yako, hayatakaa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu hizi ni silaha. Tayari uko na silaha. Sasa hii silaha itakusababisha ikije, naona hiyo silaha inatoroka. Vile tulikuwa tunatoroka maaskari wakati wa kafi. Hawajashuka kwa gari, tunatoroka. Halo, tunataka mapepo waanze kufanya hivyo.
Hello.
Sababu tuko na sheria na tuko na silaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ung'ang'ane kutunza silaha yako.
Amen.
Kutunza silaha yako si uniambie na mdomo, na akili yako. Waambie Mungu na akili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza kabisa, uwe na ukweli. Halo?
Hello.
Kitu cha pili, uwe na haki. Kitu cha tatu, uweke miguu yako tayari uende upate injili. Kitu cha nne, uwe na imani. Imani inakuja mara ngapi? Mara ya nne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukishakuwa na haki, uko na ukweli, uko tayari kwenda kusikiza injili, halafu imani uwe nayo. Sababu injili utakuwa umeshasikia, umejua inasema nini, na wewe mwenyewe uko na haki, na wewe mwenyewe uko na ukweli.
Kweli.
Sasa hii imani inakwambia kwamba ndio inakusaidia kuzima mishale ya yule muovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama huna imani utatoroka waganga na wachawi, sababu hiyo mishale yenye inakuja ni unasikia ni ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana inasababisha huwezi kaa, sababu ukidungwa mshale wa moto utakaaje? Halo.
Amen.
Sasa hii imani ndio inasababisha sasa mishale izimwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niwaambia imani yangu ni kwamba mimi naishi kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Ile siku nitakufa sitalaumu mchawi wala mganga. Ni neno halikutoka kinywani mwa Mungu. Na ili neno likose kutoka kinywani mwa Mungu, ni nini imefanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui tunaelewana. Mimi imani yangu ninaishi kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Nikiamka tu ni neno limetoka kinywani mwa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata nikifa sitaenda nikilaumu mchawi. Sitaenda nikilaumu mganga. Ninajua hiyo siku neno halikutoka kinywani mwa Mungu. Na hakuna mtu duniani mahali popote anaweza zuia neno lisitoke kinywani mwa Mungu.
Kweli.
Kama yuko mlete aseme. Hata kuna wengine wamejaribu kurogwa, wamerogwa, wamerogwa, inabidi wapewe sumu. Sababu Mungu amekataa. Halo.
Hello.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kama wamejaribu kurogwa, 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 hawarogeki. Wanaanguka tu wakiamuka, wanaanguka wakiamuka, wanaanguka wakiamuka, mpaka wanaamua kuwapewe sumu.
Wafe.
Halo.
Hello.
Hiyo sasa ni mambo mengine. Na unaweza ukapewa sumu kama Mungu hajasema, kutatokea tu msaada, utapona.
Mm.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwekewa sumu siku moja. Sijui ilikuwa ni sumu gani, lakini sikufuatilia sababu Mungu aliniokoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunasumbuana na wachawi wa Mwakine. Halo, si kwetu, ni hapa Mwakine. Halo.
Hello.
Tulikuwa tunasumbuana na wao. Walikuwa wameroga kanisa la Super Power, hakuna mshirika hata mmoja.
Mmoja.
Na ile siku nilikanyaga pale Jumapili, nilikuta mlango umefungwa.
Ai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakaa mpaka saa 5.
Amina.
Nikaenda nikauliza ufunguo anaweka wapi? Nikachukua ufunguo, nikafungua kanisa, nikafagia madhabahu, mimi nikakaa hapo nikaomba, nikasoma neno langu polepole, nikatoka. Nilipotoka, mtumishi ulikuja kututembelea, kulikuwa na watu kweli? Kulikuwa na watu, wewe ndio hukuja. Halo.
Hello.
Hello.
Sababu najua ningesema hakukuwa na watu, sasa hiyo ndio ingetembea. Hakuna watu, hata mtumishi alitoka town
Hapo na mtu.
hakuona mtu.
Ni kweli.
Mtumishi, kulikuwa na mtu kweli? Tena mwingine anauliza swali nzuri, kwani mimi ni kinyani? Halo.
Halo.
Kulikuwa na mtu kweli? Kwani mimi si mtu?
Ajabu.
Halo, mimi si mtu.
Ni mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Au mtu akikuuliza kulikuwa na watu, utasema hakuna mtu.
Mm.
Nasema kuna watu walikuwa wame
Na wewe ulikuwa wapi? Ama wewe ni mbwa au wengine ni watu.
ajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa walipouliza, nikauliza nikasema hivyo, kulikuwa na mtu kweli? Kulikuwa na wewe ndio hukuja. So jibu lao lilikuwa wewe ndio hukuja.
Jibu likamrudia.
Mm.
Wewe ndio hukuja. Wewe ndio hukuja. Jumapili ya pili nilikuta hiyo habari imeshaenea. Wewe ulikuwa kanisani, unajua mtumishi alitoka town. Mimi hata siku, wacha tutaenda Jumapili tuone. Sasa walikuja kuona wote wa kanisa. Sababu najua vile umbea inatembea, na mimi nilipeana umbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilipokaa pale, wale watu waliporudi na ile kampeni nilikuwa nafanya, sababu kanisa lile lilikuwa limeshikilia wamama peke yao. Nikawaambia, sikiza, nyinyi hamna wababa. Nikawaambia kitu cha kwanza, wazee wenu hawajui kama mmeokoka. Ile siku watajua mmeokoka, watawafuata. Ilibidi watu waanze kubadilisha tabia wenyewe.
Amina.
Na walipokuwa wazee wao wakaanza kuja moja baada ya nyingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Nikawaambia, sikiza, Yesu alikuja kwa wenye dhambi. Uwe mlevi, uwe unavuta bangi, uwe unafanya nini, wewe njoo usikize neno.
Mm.
Ukiamua utaokoka.
Amina.
Lakini ukweli nitakwambia.
Kweli yaani ambia mtu kweli.
Sitahubiri sema sitataja walevi sababu wako hapa wanne. Sitataja wavuta bangi sababu wako hapa wawili. Nitataja. Ikija mdomoni nataja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa waliamua kuniroga mimi, nikilala manyoka inanivamia na yakatakata yote. Nikilala mavya vya nini inaitwaje? Unakuta wengine walikuwa wanakuja kama ndovu, na Mungu alikuwa mwaminifu kwangu. Alinipa silaha kubwa, nikigonga ndovu kwa kichwa moja anazirai na anazeyuka anaenda.
Ndio. Mungu ataki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilikuwa nikilala, nikiamka nimechoka. Halo. Kulingana na zile vita nimepigana pale. Ilipowashinda ilibidi waniwekee sumu hiyo siku. Baada ya miezi kama 7 8 hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ilikuwa ni gani, mimi sijui. Lakini walipoweka ile kitu kilifanyika ni kwamba nilisikia mahali tumbo inanikata vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikauliza Mungu, kuna nini? Nimemaliza injili au bado?
Halo, hiyo ndio swali langu kwa Mungu.
Mm.
Siulizi mwanadamu.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikauliza Mungu, kuna nini? Nimemaliza injili ama bado?
Mm.
Sababu ninajua kama mwisho wangu umefika, nimemaliza nini? Injili. Na kama sijamaliza injili, kufa sifi.
Za moto.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wenye aliweka ni wale tuko nao kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nalipomwambia Mungu, je, nimemaliza injili ama bado sijamaliza injili?
Mm.
Umewahi kukuta mtu mwenye amemeza tumbo seed?
Mm.
Umewahi meza tumbo seed, eh?
Eh.
Nilikaa kama yule mtu amemeza nini?
Tuko safe.
Tumbo seed. Ilibidi nikae karibu na choo siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Hello.
Na hiyo siku nilitaja hayo maneno, ndio nilipona, nikajua kazi bado iko, twende kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende wapi? Na si niliwaambia mimi siogopi, neno lisipotoka kinywani mwa Mungu tuendelee.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana hapa.
Ndio.
Na hizo vita nilipokaa pale, Mungu akafungua kiasi. Nikaenda wapi? Nikaenda Ngutini. Ngutini nikakuta kamama kengine tena kanasema hii kanisa hakuna mahali linaenda. Tayari nakwambia vita.
Pambana vita.
Mm.
Nikauliza Mungu, huyu hajasema kisiri, anaongea watu wanasikia.
Mm. Wazi wazi.
Yaani mbona umembariki na nguvu nyingi hivi mpaka anakupiga vita?
Mm.
Je, unajua kuna maswali mimi, kuna mahali mimi siombi. Hello.
Hello.
Kuna mahali mimi siombi, nauliza Mungu maswali. Mungu, kwa nini umepatia huyu mchawi vita vingi hivi, nini nguvu nyingi hivi mpaka anakupiga vita? Punguza hizi nguvu kidogo. Hello.
Hello.
Punguza kidogo.
Kidogo.
Sababu neno linasema pasipo mimi hamwezi neno lolote.
Wote.
Sasa huyu mchawi kama si Mungu hawezi neno lolote. Si tunaelewana?
Mm.
Kama si Mungu hawezi neno. Sasa ni kuomba Mungu apunguze hizi nguvu. Amempa nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Na ile siku niliingia pale, kuna vitu tuliandika. Tuombee hili, tuombee hili, tuombee hili. Na baada ya hapo, sala ya kwanza ilienda kufaulu, na akasema hakuna mahali tunaenda. Tukaingia maombi ya wiki nzima. Jumapili kwenda kufunga maombi, kufika kwangu nyumbani, saa ile mvua ilikaa ni kama inataka kunyesha. Radi ilipiga kwa varanda na ikapasua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtakuwa na nafasi, nimesevu kwa kompyuta, iko hapo hapo. Hiyo ni ushuhuda wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Radi badala ichore juu mbinguni, ilichora hapa kwa varanda mahali ninakaa.
Hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilipochora nikaambia Mama Star, mke wangu, nikamwambia ile, unajua napenda kumuita Mama Star. Nikamwambia sasa, nilipochora nikamwambia funga masikio, yeye akachelewa kufunga masikio. Ploti nzima wakapiga nduru. Sababu radi ilitingisha ile ploti. Ni vile tu ilijengwa kitambo, ingekuwa ya sasa ingekuwa imeshabomoka. Na uzuri tena haiko ghorofa, si ghorofa, ni nyumba za chini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi hapo ninapata nguvu ya kujua ya kwamba kuna Mungu aishie milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nimeisevu pale kwa kompyuta.